Niseme tu kwamba tukio lile baada ya kuripotiwa katika mitandao ya kijamii, kama mkoa tulichukua hatua mbalimbali. Wale vijana wote ambao walikuwa wanahusika waliweza kukamatwa na wamehojiwa. Walimu nao waliweza kuhojiwa. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba hatua zilizopo tumeachia jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini pia kama mzazi hautakiwi tu kuchukulia lile tukio moja kwa moja, usijiridhishe na upande wa pili. Nataka kutumia nafasi hii kusema pia nidhamu ya wanafunzi katika shule ya Mbeya Day iko chini sana, na hasa kidato cha tatu na cha nne. Vyombo vya ulinzi na usalama vimefika pale na ni mtuma mkuu wa wilaya. Taarifa tulizozipata, hili ni tukio la tatu. Kuna matukio matatu yalitangulia ya mwanafunzi kutaka kumpiga mwalimu na kupanga ngumi. Kwa hiyo walimu wamesha koswa katika matukio matatu, na vijana hao sasa wanavuta bangi na wakirudi pale ni ubabe, wanafanya ubabe dhidi ya walimu. Na hata baada ya tukio hili kutokea, wanafunzi wa Mbeya Day hawakutaka tena kuwaona walimu wote katika shule ile. Maana yake watafundishwa na nani? Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa lazima niingilie sasa. Kwa hiyo la kwanza pia, wakati tunashughulikia jambo hili, na sisi wazazi tufike mahali tuchukue dhamana yetu. Kwa hiyo moja ya jambo tumeitaski bodi ya shule ishirikiane nasi kurejesha nidhamu, kwa sababu hatuwezi kuwa na mwanafunzi ambaye yuko juu ya mwalimu. Ndio adhabu iliyotolewa ni kubwa, lakini upande wa pili na sisi kama wazazi tusishabikie tu, tutakuwa tunatengeneza kizazi kisichokuwa na malezi mazuri. Kwa hiyo jiulize kwamba je, wanafunzi wale walioko pale wana nidhamu ya kutosha na walimu ndio chanzo? Kwa hali ya sasa, pamoja jambo hili linaendelea kuchunguzwa na polisi, hali ya nidhamu katika shule ya Mbeya Day kwa wanafunzi wa kidato cha tatu na cha nne ni mbaya. Kwa hiyo serikali lazima ichukue hatua ya kurejesha nidhamu kupitia bodi ya shule. Lazima tushirikiane kurejesha nidhamu. Kuna watoto pale tayari tunao majina watoto wanakwenda kuvuta bangi shule ya msingi Azimio, wakifika pale ni kufanya vurugu. Kwa hiyo tunachukua hatua ya kurejesha hiyo nidhamu. Mambo mengine haya ya taratibu na miongozo ya Wizara ya Elimu yataendelea, uchunguzi wa vyombo vya dola utaendelea, lakini sitaki tena litokee tukio. Bora tuone kwamba tunachukua hatua zingine ili wanafunzi wengine wafike mahali wasiweze kuwafanyia fujo walimu. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwamba mmeniuliza muda mwafaka kwamba pamoja na adhabu kubwa iliyokuwa inatokea, lakini upande wa pili hatukutaka kuliona hilo. Lakini sisi kama serikali tumedhama, tunauthibitishia umma kwamba nidhamu ya wanafunzi katika shule ya Mbeya Day kwa kidato cha tatu na cha nne ni ya hali ya chini sana. Katika darasa la wanafunzi 50 inaweza ikatokea mwalimu akafundisha watoto 10 na wengine wanatoka wanapishana na mwalimu, hawafanyi kitu chochote. Kuna vijana ambao wamekinga ngumi wanataka kuwapiga walimu na walimu wameamua kuona kwamba isiwe tabu. Sasa lazima tufike mahali, mimi kama mzazi na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lazima nione kwamba walimu wanatimiza wajibu wao, lakini na watoto wetu wawe na malezi ya kuamini kwamba mwalimu ni mtu ambaye ni kama mzazi wake, anampa elimu, lakini muda mwingi hatukae na hao watoto na malezi mazuri. Kwa hiyo hili niseme tu kwamba niwahakikishie tukio hili limetokea, halitotokea tena, lakini pia niwatoe hofu kwamba wanafunzi, walimu wote wanaokuja kwa ajili ya mafunzo waje, na mimi nitaendelea kuziangalia shule zote zenye watoto wakorofi, kudili nao, kuwarejesha katika nidhamu nzuri, wapate malezi na walimu wale watimize wajibu wao.